Ibrahim.
The little brother.
Yes.
İbrahim. İbrahim. İbrahim.
Ni muhimu kuelewa jinsi ubongo wetu unavyofanya kazi kwa sababu ndio msingi halisi wa jinsi tunavyofikiri na kuishi kama wanadamu. Miongoni mwa watu wenye maarifa haya ni wafanyabiashara wakubwa, mfano wale waliotengeneza mitandao ya kijamii iliyoweza kuwafanya watu wengi kuwa na uteja usio na tiba, wakati wao wakipata utajiri wa kufuru. Ipo tafiti iliyofanyika katika miaka ya 60 na daktari wa Kimarekani na mwanasayansi wa neva Paul D. MacLean, ikatikisa ulimwengu wa sayansi hadi miaka ya 90 ilipochapishwa kitabu cha The Trout Brain in Evolution na kupata wakosoaji wengi waliokosa hoja zenye mashiko. Tafiti hii ilieleza mageuzi ya ubongo wa binadamu kwa kutumia kielelezo chenye ngazi tatu za ubongo. Ngazi ya awali inayochukua asilimia 90 ya mawazo ya binadamu imepewa jina la The Reptilian Brain, yani ubongo wa reptilia, kwa sababu hufanana na ubongo wa wanyama watambao. Ubongo wa reptilian humsaidia binadamu kupumua bila kuhitaji kufikiri, kufanyika kwa mmeng'enyo wa chakula, kulala, kuhisi njaa, joto la mwili na kadhalika. Pia eneo hili linahusisha kuzalishwa kwa tamaa ya ngono, ubinafsi, kiburi, mabavu, ushindani, machale, kujilinda bila kufikiri katika matukio ya ghafla na kadhalika. Mataifa ya Magharibi huelezea ubongo wa reptilia kwa kutumia Triple S, sex, survival na status, kujamiana, kuishi na kuheshimika au kuitafuta hadhi. Katika maandiko ya Biblia ya kale yaliyochambuliwa na Midrash pamoja na tamaduni ya Abraham, neno nyoka limetumika kuwakilisha tamaa ya ngono, moja ya maandiko yanayofanya hadithi ya Adamu na Eva itazamwe kama kisa kilichojazwa sitiari. Tafiti ya Dr. Paul MacLean inadai watu wengi duniani hutumia maeneo mawili ya ubongo kulitumikia eneo la ubongo wa reptilia. Kwa mfano, hutumia hisia zao na tafakari zao kutongoza, au kutumia hisia ya wivu na tamaa kutafakari namna kupata mamlaka, au hata kununua nguo fulani ili kuonekana kama watu fulani, au kutumia utashi unaosukumwa na msongo wa mawazo ili kuitafuta riziki. Na hapo ndipo tunapotofautiana na ndege walioongelewa na Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Huenda kupitia tafiti ya Paul MacLean tunaweza mgundua nyoka alimdanganya Eva katika bustani ya Edeni alikuwa ni nani. Kama ni kweli alikuwa mtini au alizungumza ndani ya kichwa chake kama anadaiwa kuzungumza katika mawazo yetu. Huenda nyoka huyo ni sehemu ya ubongo wa binadamu. Ufanano wa binadamu na reptilia huanza katika umbo halisi la manii. Manii huwa na kichwa pamoja na mkia na hujongea kama nyoka. Na ufanano huo huendelea katika utungaji wa mimba pale binadamu anapoitwa kijusi na kufananishwa na reptilia. Ufanano unaendelea mtoto anapozaliwa, ambapo ukuaji ubongo wake unakuwa katika hatua ya awali, yani ubongo wa reptilia, unamsaidia kufanya matendo muhimu kwa ajili ya uzima wake, na kwa baadhi ya watoto huanza kutambaa, ndipo baadaye mageuzi ya ngazi zingine za ubongo yanapotokea. DNA huchukua jukumu la kumfanya mtu asifanane na mtu mwingine, lakini pia kuyafanya maumbile ya mtu kutofautiana na maumbile ya wanyama wengine. Ndio maana mtu mwenye ugonjwa unaohusiana na DNA anaweza kuwa na muonekano tofauti. DNA ina jukumu la kumpa binadamu umbile kama la binadamu wengine. Kwa mujibu wa maandiko ya Biblia ya Wayahudi wa kale, nyoka katika bustani ya Edeni ameelezewa kuwa na mapembe pamoja na maumbile yenye mchanganyiko wa binadamu na nyoka. Alikuwa mwenye kiwiliwili na uso mwanadamu na alikuwa na uwezo wa kuzungumza. Maneno matamu yalimshawishi Eva kuvunja amri ya Muumba. Je, nadharia hizi zinaweza kutupa majibu kwa nini Biblia ya kale iliyochambuliwa na Waebrania kudai kuwa maumbile ya uzao wa Adamu yalikuwa tofauti, wengine wakifanana maumbile na Adamu na wengine wakifanana maumbile na binadamu wa sasa, na wale waliofanana maumbile na binadamu wa sasa wakaishi kuwatumikia waliofanana maumbile na Adamu. Kizazi cha nyoka kimezungumzwa katika jamii nyingi za kale na hadi hivi leo ni kauli itumiwayo na wengi. Je, ni msemo utumikao kuelezea maovu ya binadamu au ni wale waliojulikana hatima yao ya dhambi hata kabla ya kutenda maovu, kama Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu ili maandiko yatimie? Watu wengi hutumia kauli ya kizazi cha nyoka kuongelea kizazi kilicho kiovu, kwa lugha nyingine kizazi cha shetani. Lakini vipi kuhusu kizazi cha nyoka alichokisema Yesu katika kitabu cha Mathayo? Ilikuwa lugha ya jezanda kutumia maneno mafumbo kuelezea hisia zake mbele ya Mafarisayo, au ni kweli upoza wa shetani unaozaliwa na binadamu, wale ambao Waarabu wanawaita mugharibun, yani mtu mwenye asili ya ushetani na ubinadamu. Baadhi yao huaminika kubeba maumbile ya binadamu, lakini rohoni hufanana na shetani. Hawa ndio wale wanaojulikana kufanya matendo ya kishetani. Waswahili husema mtoto wa nyoka ni nyoka. Uarabuni nyoka wakati mwingine anaweza tafsiriwa kuwa jini, Huko India, nyoka walitafsiriwa kwa miungu au roho zilizoongoza watakatifu. Nyoka amefananishwa na kifo pamoja na hatari, na wakati huo hufananishwa na uhai. Nyoka amefananishwa na sumu na wakati huo huo kufananishwa na matibabu kama nyoka wa Asclepius. Nyoka ametumika kama nembo ya shirika la afya duniani pamoja na mahospitali mengi. Nyoka alitundikwa msalabani, alitumiwa na Musa kuponya wana wa Israeli. Nyoka ameelezewa kama mwenye busara na maarifa, wakati huo huo akapewa sifa ya udanganyifu. Nyoka amefananishwa na shetani na wakati huo huo Yesu akajifananisha na nyoka kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14. Kwa asili nyoka ni mlinzi. Anapokutana na hatari, maamuzi yake ya kwanza ni kulinda alichonacho kwa kupambana kuliko kukimbia. Kama unazijua mbinu nyingi za mapigano ya Kichina, utakuwa umekutana na snake boxing, feng snake style au asp kung fu zinazoiga mienendo ya nyoka, miondoko hatari ya kujilinda na kumshambulia adui bila kuruhusu kuguse. Mahekalu makubwa ya kale na majumba yaliyohifadhi hazina zenye utajiri mkubwa yalikuwa na majoka ya hatari yenye kuzilinda hazina hizo. Hadi katika tamaduni za Wagiriki kulikuwa na nyoka aitwaye Ladon, aliishi katika bustani ya miungu akilinda matunda ya apple yenye rangi ya dhahabu. Hili linaweza fanya umtafakari upya nyoka alikuwa katika bustani ya Edeni. Vipi kama alikuwa ni mlinzi aliyeachwa kuyalinda matunda yaliyokatazwa kuliwa? Katika historia za jamii nyingi za kale, kumekuwa na visa mbalimbali juu ya nyoka katika mti wa maarifa pamoja na visa vya nyoka katika mti wa uzima. Katika imani za Wajerumani wa kale, yapo maandiko yanayozungumzia Nidhogg Nagal, nyoka alikuwa akiishi na kula mizizi ya mti wa uzima. Huko India, katika historia ya Siddhartha Gautama, Buddha alipata uwezo wake chini ya mti wa Bodhi, mahali alipoishi mfalme nyoka aitwaye Mukalinda. Katika jamii ya Maya kulikuwa na nyoka wa maarifa aliyeishi kwenye mti wa uzima uliopo katika bustani ya miungu. Kwa nini visa hivi vya jamii za watu wenye asili na tamaduni tofauti viwe na ufanano mkubwa unaongelea kitu kimoja? Ni malaika aliyelaaniwa na kuitwa Shetani alikuwa akitumia umbile la nyoka kuwadanganya watu mataifa tofauti. Nyoka wa bustani ya Edeni mwenye umbile la nusu binadamu amefananishwa na Enki, alizungumziwa katika maandiko ya Sumerian ya kale. Kwa mujibu wa wanaakiolojia, ni jamii iliyokuwa ya kwanza kustaarabika na masimulizi yao yaliandikwa kabla ya Biblia. Maandiko ya Sumerian yalielezea juu ya kisiwa kilichoshuka toka mbinguni na Mungu kukifanya kisiwa hicho kwa bustani ya kuvutia. Sumerian walimwandika Enki kama kiumbe mwenye umbile la mchanganyiko wa nyoka na binadamu. Anajulikana kama mwenye maarifa na huitwa baba wa teknolojia, alisababisha binadamu kujitambua. Malaika alilaniwa na kuitwa Shetani hakuishia kufanana na Enki, bali hadi na Prometheus, kiumbe unachokikuta katika hekaya za Kigiriki. Ipo picha maarufu yenye kuelezea vita vilivyotokea mbinguni, ikimwonyesha malaika mkuu wa jeshi la mbinguni akimwangamiza Lucifer alimuasi Mungu. Ipo picha maarufu kwa Wagiriki inamwonyesha tai akimwangamiza Prometheus alimuasi Mungu wa Kigiriki. Na ipo picha maarufu inayotumiwa na watu wengi ikimwonyesha tai akimshambulia nyoka. Kwa jamii za Wagiriki, mchoro wa tai humwakilisha Mungu wa Kigiriki, na kwa jamii nyingi nyoka humwakilisha Shetani. Hizi ni lugha za alama zilizobeba siri moja nyuma yake. Nadharia nyingi hukosoa mtazamo wa tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya kufananishwa na tendo. Naweza kusema si ajabu kwa tunda kusababisha upotevu wa binadamu, kwani hata hivi sasa ni wengi wanaopotea kwa sababu ya kurubuniwa na fedha, karatasi iliyotengenezwa kwa asilimia 75 ya zao la pamba. Huenda ndio maana alama ya dola ya Kimarekani ni nyoka aliyezunguka mti. Wamarekani walimweka nyoka panapo hazina, wakamweka tai panapo utawala. Pamoja na kuzidiwa thamani, lakini pesa ya Kimarekani ikawa yenye nguvu duniani na taifa lao likawa lenye mabavu zaidi. Hakuna alama ilikosa maana kwa taifa lililopiganiwa na wajenzi huru. Kwa imani za mataifa mashariki, kizazi cha nyoka ni zao linalosababishwa na mapepo kushiriki mapenzi na wapenzi wasio wanandoa, au kwa wale wanaolala bila kusali, au hata kwa wanandoa wanaolifanya tendo bila kumwomba Mwenyezi Mungu. Mataifa yenye uchumi wa chini na watu wenye talanta mbalimbali hupokea misaada kwa watu wenye nguvu za kifedha na kimamlaka kwa kufanya mapatano ya kuchochea vitu fulani vinavyohamasisha uharibifu wa asili au kuchochea matamanio ya kimwili. Matamanio ya kimwili ndiyo yale yanayohusisha sehemu ya ubongo wa reptilia yenye kuweza kutawala sehemu nyingine za ubongo wa binadamu, na huenda wamefanikiwa kufanya ubongo wa binadamu utawaliwe na mawazo ya kujamiiana, kuishi na kutafuta hadhi.